Lakini toba ni mageuko ya kuacha ulichokifanya. Bwana asifiwe. Watu wengi wanaenda kwa paroko, wanakwenda kuungama kwamba walizini ili wapewe fursa ya kula mkate na damu ya Kristo. Lakini wakimaliza kula wakatimiza sheria za dini, wanatoka tena siku hiyo hiyo wanakwenda kulewa, na wakimaliza kulewa wanakwenda tena kuzini. Na Jumamosi nyingine watakuja kwa paroko kuungama dhambi ile ile ya uzinzi, mpaka wanaogopa kwenda kwa paroko huyo, wanahama vigango kwenda kwa maparoko wengine, wakaungama kwengine mahali ambapo hawajawahi kuziungama hizo dhambi. Kwa nini dhambi moja unaiungama mara nyingi? Ni kwa sababu upo tayari kukiri udhaifu wako, haupo tayari kuacha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuko nyakati za mwisho. Yesu anakuja, na kama Yesu anakuja, anakuja kwa ajili ya watu waliookoka, yaani watu waliotengeneza misingi ya maisha yao, watu waliotengeneza tabia na imani zao, watu waliotengeneza ushirika na Mungu wao. Yesu atakuja kwa ajili. Ndio maana sio wote watakaomuona. Haleluya, haleluya. Sio kama naongea na mtu ambaye anaelewa anachokiongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msingi wa matengenezo ni nini? Msingi wa matengenezo ni nini? Biblia inatuambia msingi wa matengenezo ni kubadilisha nyakati zilizopo ili kuleta nyakati mpya ambazo hazikuwepo. Mitume ile 3:19. Nilimshangaa Mungu, mtumishi wa Mungu akaisoma hiyo, nikaogopa sana. Matendo ya Mitume.
Ninawamuuliza, tubuni basi.
Ndio. Tubuni basi, subiri. Maana yake kuna maelekezo yalitangulia kabla. Yaani siwezi mimi nikwambie basi basi nini? Maana yake kuna mambo mengine yalitangulia. Sasa ninaposema basi, ninakatisha yale nikupe matokeo. Kwa anasema tubuni, alafu anasema basi. Maana yake anaposema basi, anatupa matokeo ya kutubu. Sio kama unaelewa vizuri. Ni kama mtu akwambie simwangalie mtu sasa hivi ukafikiri wewe. Wewe ni mzuri, yaani ukitembea, yaani unavyoonekana, sio na nini, lakini ya kwenye lakini. Sasa kuna mtu anakuwa anasifiwa, alafu anapewa lakini, haondoki na lakini, anaondoka na sifa. Umepotea. Sifa zinamezwa au zinavutwa na neno lakini. Unahubiri vizuri, una upako, lakini achana na vizuri, achana na upako, chukua lakini. Bwana asifiwe. Kwa anasema tu, endelee, ili mrejee.
Mrejee
Kwa hiyo hatuna muda wa kusoma yote, lakini ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23, na mtu amekuwa kama mmoja wetu akijua mema na mabaya. Kwa hiyo wakamfukuza kwenye bustani ya Edeni. Mtu alipokuwa kwenye bustani ya Edeni alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu aliye Mungu katika mwili. Ndio maana Mungu alikuwa anakuja kwa Mungu wake ili ampe Mungu wake taarifa za kuendesha ulimwengu wa Mungu wa mbingu. Na huyu mtu alipopoteza sifa ya kuwa Mungu, akapoteza uhalali wa kukaa kwenye ikulu ya Mungu wa mbinguni katika mwili, yani Eden. Na alipopoteza akafukuzwa. Kwa kutoka pale, mamlaka ya mwanadamu kuwa kama Mungu ikapotea, mamlaka ya mwanadamu kuamuru vitu vitokee ikapotea, mamlaka ya mwanadamu kuishi na viumbe wakali ikapotea, na mamlaka ya mwanadamu kuongea na wanyama ikapotea, mamlaka ya mwanadamu kuamuru mambo yake yale anavyotaka ikawa kwamba kama tukitubu tutarejeshwa kwenye ile mamlaka ya kusema jua iwake ikawaka, kusema mvua inyeshe ikanyesha. Tutarudishwa kwenye yale mamlaka ambayo tumepoteza. Mtu anapokuona amemuona Mungu, mtu anapokuona amemuona Yesu. Ile tabia ya kuonekana wewe ni mnyonge inapotea kama utarudi kwenye asili yako. Adamu Mwanangu, umefanya nini? Au umekula lile tunda nililokukataza nikakuagiza nikisema usile? Adamu alisema hapana, mimi sijakula. You know what? Daddy, huyu mwanamke umenipa, huyu mwanamke ndio amenipa ile tunda. Anakataa toba, anakataa toba. Mungu akasema kama ilivyoandikwa, mwanamke amekataa utakaso kupitia yeye, wacha niende kwa mke wake ili mke wake atakaswe, na kwa niaba ya mume wake. Akamwambia mwanamke, na wewe nini umefanya mwanangu? Umefanya nini? Mwanamke akasema, dadi, sio mimi, ni wewe nyoka. Nyoka ndo kihelehele. Kanikuta mimi mwenyewe nimekwenda zangu supermarket, nimeenda kuchukua chukua mavitu, akanifuata pale, akaniambia kwamba hicho ni kizuri, na mimi nikachukua. Kwani yeye kuna shida gani? Mimi nilisikiliza maoni tu, sikufanyaga mimi, ni yule shetani. Naye akafunga mlango nini? Wa toba. Alipofunga mlango wa toba, Mungu akazuia uponyaji wao na urejesho wa kurejea kwenye kiti chao. Mungu akauliza kwanza, Adamu upo wapi? Usifikiri Mungu anapouliza Adamu upo wapi, anataka kujua Adamu alipo. Aulizi Adamu mtu alipo, anauliza mamlaka ya anapokuja kwa Adamu haoni tena kwenye kile kiti Adamu amekaa. Ndio maana Mungu anajiuliza, nani aliyekaa hapa? Adamu imekuwaje amempisha huyu akae? Na kama huyu amekaa, yule aliyekuwa amekaa hapa kwanza yuko wapi? Yaani ana position gani nyingine? Mungu akagundua Adamu amekuwa mtumwa wa shetani. Kama shetani aliyofukuzwa kutoka mbinguni, Adamu akafukuzwa kutoka Eden. Bwana asifiwe. Mamlaka inayokutawala. Adamu alipoamua kuwa chini ya shetani, na kwa sababu shetani alifukuzwa kwenye bustani, alifukuzwa mbinguni, Adamu akafukuzwa kwenye bustani. Sasa matengenezo yanatupa nafasi ya kurejea kwenye eneo ambalo tulifukuzwa. Tunarudishwa kwenye mamlaka ya kuwa Mungu, kama Mungu alivyosema kwenye Mwanzo 1:26, tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sisi, ili yeyote atakayemuona huyo mtu awe ametuona sisi. Kina nani? Mungu. Wangapi? Watatu. Nafsi tatu katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anapoweka sisi haimaanishi Mungu ni mwingi. Mungu ni huyu. Kwa anaposema sisi anamaanisha utawala wa kinafsi. Kuna nafsi umbaji, kuna nafsi mwokozi na kuna nafsi tendaji. Bwana asifiwe. Unaposema Mungu Baba unaongelea nafsi umbaji. Ukisema Mungu Mwana unaongelea nafsi ya wokovu. Unapoongelea Roho Mtakatifu, nafsi tendaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona moja ya sifa au matokeo ya toba ni kurejeshwa. Unataka urejeshwe kwenye nini? Unataka kurudi kwenye ndoa yako, nenda ukatubu leo. Unataka kurudi kwenye kazi, unataka kurudi kwenye biashara, unataka kurudi kwenye masomo na kurudi katika namna yoyote ya kitu chochote unachotaka kurejea katika hicho. Hakuna namna sheria za kiroho wala ulimwengu wa roho wala viumbe wa kiroho, hata Mungu mwenyewe hawezi kuzuia mtu anayefuata kanuni kufanikiwa kwenye kanuni. Mungu hawezi kuzuia. Ukifuata kanuni, kanuni zimepewa uwezo wa kukusaidia kufanikiwa hata bila Mungu. Ndio maana kuna watu hawaendi kanisani, ndio maana kuna watu hawaendi kwa waganga, lakini wana kanuni za kuwasha mishumaa usiku. Wanajua, wanakaa chini, wanatandika kitambaa chekundu, wenyewe wanavaa cheusi, wanakaa pale na wanatamka maneno na mambo yanakuwa. Sheria za kiroho upande wa giza zinasimamia mtu, aidha utaenda kwa mganga ama hautaenda. Ukizifuata sheria, sheria zitakusaidia. Na kwa Mungu kadhalika, kwa Mungu kadhalika. Hakuna namna mpenzi unaweza kufanikiwa, hakuna namna ndugu unaweza kuinuka, hakuna namna ndugu yangu unaweza kustawi nje ya sheria. Hakuna namna, hakuna. Bwana asifiwe sana. Endelea. Na Ibrania 4:16 anaposema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, Ili tupate rehema na neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo kwanza lazima turejee. Tukirejea dhambi zinafutwa. Kwenye Waebrania anatuambia iko neema ituhesabiayo haki, lakini neema ikikuhesabia haki haimaanishi unayo haki tayari. Ile neema inayokuhesabia haki inakupa nafasi ya kukaribia kiti cha rehema, ili kwa haki ya neema ukasamehewe dhambi zako katika rehema. Ili ukishasamehewa, iko neema ambayo itakupa mahitaji yako kutoka kwa Mungu baada ya rehema. Tunachosema kama tukitubu tutarejea, tukirejea dhambi zinafutwa. Nini kinatokea dhambi zikifutwa?
Zipate kuja nyakati za kuburudishwa.
Zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Haleluya.